Jambo la nne ambalo ni la msingi limetusaidia ni kuwa na wagombea ambao wanaweza kuanza na kufika mwisho wa uchaguzi. Nimesikia kuna vyama vimeanza sasa, wameishiwa pumzi, kwa hiyo wanaanza kupanga hapa diwani tubakize nani hapa, maana mmoja yuko hoi chali. Wamefika mpaka ngazi ya urais, wanapumzisha wagombea fulani ili waone upepo, pumzi ya huyu ihamie kwa huyu. Hata mkihamishia pumzi kwa huyu, kipigo kiko pale pale. Mimi sijawahi kuona chama kinakaa vikao vya uteuzi, wanashindana kuteuana ndani, wanampata mshindi na mgombea bora, wanakwenda kwenye tume za uchaguzi, wanachukua fomu, wanatafuta wadhamini, wanajaza, wanakula viapo, wanaweka mihuri ya mawakili na mahakimu, viapo Mungu tusaidie, wanazindua kampeni, wanakwenda, pumzi inakatika, wanabadilisha mgombea bila vikao. Sijawahi, ni kituko cha mwaka, haijawahi kutokea popote. Na hao mtawasikia tumeibiwa kura, msitoke kwenye vituo, linda kura. Ziko wapi kama huna wagombea? Ziko wapi kura za kuibiwa? Sasa nasubiri kujua sasa ilani gani itatumika. Na hivyo viapo ulikuwa unamtania nani? Mungu. Ulilazimishwa na nani kuingia uwanjani? Hukujua kama CCM ipo? Na huo muda wako atakulipa nani? Na hiyo makubaliano mtagawanaje matokeo? Yaani mkishindwa kile kipigo mtakigawanaje? Sisi wagombea wetu ni wale wale, labda kwa amri ya Mwenyezi Mungu kama ilivyotokea hapa kwa Turki. Hapo tu hatuna ujanja, kwa sababu wote njia yetu moja. Na nipitie wasaa huu kumwombea ndugu yetu na rafiki yetu maisha ya utulivu huko akhera.
Amin. Channel 10 Up ni ya tofauti na ya kipekee.